Ni bingwa wa miti asili Tanzania, niite Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania. Nimekuja tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii, na kama ndio mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwenye maneno mekundu hapo utasubscribe, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo. Kumbuka kwamba ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, ndiko ninakopatikana. Uliza Dr. Kapilima, utaelekezwa nilipo, au unapiga simu kwa namba ambazo utazikuta chini au nitakazozieleza mwisho. Moja kwa moja utakuwa umekuja kupokelewa barabarani. Lakini ukitaka kufika dukani kwetu pale kwa ajili ya kujipatia dawa za kila aina, kama wewe ni mtaalamu, kama ni mteja kawaida, basi Gongo la Mboto mwisho pale utaulizia njia ya kwenda St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Utapofuata hapo, kabla hujafika hapo, kwa nyuma utakuta kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakutana kijana Noeli Mtitu pale, atakuhudumia dawa za kila aina ambazo utakuwa unazohitaji zilizokuwa original zisizo na shaka. Leo ninaleta somo la kuweza kuondoa gesi tumboni kwa kupitia kitunguu maji. Kitunguu maji kina kazi nyingi sana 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 sana. Mungu ameumba na kuvipa nguvu sana. Naweza nikakiheshimu sana kwa sababu ninatumia kwenye mambo ya tiba nyingi sana. Sasa kama unakuwa na gesi ambayo imekuzidi tumboni, basi jinsi ya kuiondoa, utatafuta kitunguu chako maji, unakimenya vizuri kabisa, unatwanga juisi yake ile unakunywa, ambayo iliyochanganywa pamoja na watu, ukichanganya na asali, unachanganya na sukari mawe, sawa. Kunywa mara moja kwa siku. Kwa ujumla, kitunguu kilichofanyiwa achari kinaponya haraka katika kuondoa gesi tumboni. Yaani kitunguu ambacho kimefanyiwa achari kinaponya haraka sana kuondoa gesi tumboni. Lakini mchanganyiko huu, juisi ya kitunguu maji uchanganye na watu, uchanganye na asali, uchanganye na sukari mawe, utakuwa unakunywa mara moja kwa siku kwa ujumla. Ina maana utatumia ndani ya siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuondoa gesi tumboni, lakini utatibu maradhi mengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama unakuwa na msokoto wa figo, basi kitunguu hicho hicho unachukua kitunguu kiasi cha kijiko, yani juisi ya kitunguu maji kiasi cha kijiko cha kilo kikubwa kile, alafu unachanganya na siki, kunywa, msokoto utaisha kwa dakika chache. Vile vile kuweka kibandiko cha kitunguu kilichochambuliwa pamoja na mafuta ya nanaa au karafuu mahala panapouma, utapata nafuu kubwa kabisa kwa yule mtu mwenye maumivu. Kitunguu na kisaga unaweka kwenye mafuta ya karafuu, alafu unapaka pale palipouma pale, basi huenda kuondoa maumivu hayo. Na leo nilikuwa nakufundisha jinsi ya kuondoa gesi tumboni kwa kutumia kitunguu swaumu. Kama utakuwa hujaelewa, narudia tena. Utachukua juisi ya kitunguu swaumu, utachanganya na watu kijiko kimoja, utachanganya na asali vijiko 5, utachanganya na sukari mawe kijiko kimoja. Alafu huu mchanganyo huu utakuwa unakunywa kwa siku mara moja kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu gesi itakuwa imekuondoka tumboni na utakuwa safi kabisa. Kumbuka gesi ndio inasababisha kuleta vidonda vya tumbo. Gesi husababisha ukosefu wa nguvu za kiume kwa watoto wa kiume au sisi wanaume. Lakini pia gesi inaleta maradhi mengi kwa sababu utashindwa kujisikia vizuri, utakuwa unajamba jamba ovyo. Kwa hiyo ukitumia hivi inaweza kwenda kukuondolea kabisa. Kumbuka kunifollow Instagram kama Dr. Kapilima au Khalid Kapilima au Kapilima Wizadi. Lakini Facebook kule utanitafuta kama Khalid Kapilima. Lakini pia unaweza ukanitafuta kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambao ndiyo kurasa. Lakini pia kule Imo, Telegram pamoja na WhatsApp utanitafuta kwa 06 53 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini Gongo la Mboto mwisho rami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ofisi zetu zinakopatikana. Kwa maradhi mbalimbali unaweza kufika hapo na ukasaidiwa. Lakini ukiwa mbali ya nchi au mkoani na unahitaji dawa zetu, kumbuka utatumiwa kwa usafiri, itakufikia mpaka huko. Ni kufanya mawasiliano, utaambiwa jinsi ya gharama, utafanya booking na utatumiwa dawa. Lakini uliokopo mkoani na unahitaji kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho rami, lakini uliokopo Dar es Salaam basi fika Gongo la Mboto mwisho rami. Lakini uliokuwa nje ya nchi utakuja mpaka Dar es Salaam, alafu utapiga simu, utaelekezwa. Sisi tunapatikana Gongo la Mboto mwisho rami, utafika hapa utasaidiwa kwa tiba ya maradhi mbalimbali kabisa. Kumbuka kwamba kwa dawa za kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa, kuwa na nyota ng'ari ng'ari ng'ari, ukapendwa na kila mtu, ukafurahiwa na kila mtu, dawa za biashara, dawa za mivuto ya mapenzi, kumrudisha mwanamke aliyokimbia, mwanamume aliyokimbia, lakini pia dawa za kinga ya maradhi, Kinga za nyumba, kinga za mwili, dawa za kutoa majini makorofi ndani ya nyumba na nje ya nyumba, dawa za kukinga mashamba, maboma ya mifugo au sehemu za biashara, lakini kukinga shamba, dawa za kulimia, kupata chakula kingi, mazao mengi, mchawi akija kuchezea azurike mwenyewe, dawa za kunasa wachawi, kukamata uwezi, dawa za kuvuta riziki, dawa mbalimbali zinapatikana za maradhi mbalimbali, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume. Basi unaweza ukafika ofisini kwetu kwa tiba hizo.